Sijiwezi, mi mwenzako umenichanja.
Hi guys, najua mmefurahia kuniona tena juu mnajua topic ni moto moto. Ya leo na sifichi, naongea ukweli na ni reality na niko na experience. Najua watu wengine wanaogopanga, mimi siwezi ogopa. Sasa ingine naweza taka kuongelelea ni wasichana wa kazi na watoto. Lazima ukiwa mzazi uangalie relationship ya mtoto na msichana wa kazi. Kuna wale wasichana wa kazi wanakuja, unaona ukiangalia huyu apendi watoto hata ile hata hana ka affection hata kadogo, hiyo ni red flag. Na kuna mwenye anakuja unaona ni mzuri, ama mtu amekuja, tuseme for example, amekuja na umeangalia ukaona personality yake si ya kupenda watoto, alafu all of a sudden wamekuwa hivi na mtoto. Unastahili kwanza ujue yako ni ka red flag, uchunguze mbona all of a sudden na mtoto hata hakuwa anamtaka, all of a sudden ameanza ezi. Niko na kastori kengine na nika ukweli na usiniulize. Huyu msichana hakuwa anapenda watoto, hata alikuwa anagonga kabisa, lakini all of a sudden unaona katoto kanakuja kanamkalia hapa, alafu kanaanza kumchezesha, red flag. Unastahili ujiulize mbona mtoto anakuja hapa, as in, ni mtu tu ni explainia na mimi mwenyewe nikaona all of a sudden huyu mtoto ameanza kuwa ako attached na huyu msichana sana. Sasa siku moja nikaenda nikaona katoto kanamkalia, halafu ni kama kanataka kumfungua hapa. He, nikaambia mamake, chunguza huyu mtoto, there is something fishy. All of a sudden amekuwa attached kwa huyu msichana. Fikiria, Mungu amekupea grace, ni vyenye watu wanaignore vitu zingine. Nikamwambia hapana, wacha ni honji honji huyu mtoto. Nikakuja nikakaambia sasa mama, auntie ako anje? Kakaanza kubrush brush hivi. Nikamuuliza, kwani mna auntie, naona siku hizi unampenda, mnachezanga game gani? We. Ile mtoto alisema hapo karibu ni collapse. Mtoto aliniambia auntie ananiambianga ni mnyonye tumatiti, you see. So anafanya masturbation na mtoto, na usisahau mtoto ni msichana, you see. So ukiwa mzazi unastahili kuangalia kama personality ya mtu si ya kupenda mtoto na all of a sudden hiyo bond imeanza kuchange, amekuwa hivi, chunguza, red flag. Kitu ingine, mtoto kama unafanya kazi ukitoka lazima mtoto alie, lakini kuna ile mtoto hata akilia, kuna ile anaona unaenda, anastuka mpaka unaona roho inapiga. Huyo mtoto uchapwa. Nasema out of experience. Mtu mwenye amezoea kuchapa mtoto ama anamuharass huyo mtoto, kuna venye mpaka unaona roho inapiga. Unajua some cases naonanga ati mtoto alifika place mpaka ile video ilikuwa mtoto anakanyangiwa chini. Imagine I blame the mother kwa sababu huyu mtoto si mara ya kwanza, ni kumaanisha alikuwa amezoea kupigwa mpaka ikifika place anaweka kamera, ni yeye aliignore hizo red flag. Mtoto anastuka mpaka unaona karibu a faint, na unajua mtoto hawezi danganya. So ile awareness nataka kucreate ni ukiajiri msichana wa kwanza, kwanza siku za kwanza usimwache na mtoto, mchunguze kwanza, mlete hata kama ni siku ya Sunday, kaa na yeye, acha na yeye huyo mtoto, chunguza tabia zingine wanafundisha watoto, utakuja kucorrupt ukikuja kurealize watoto ni wakubwa, wana confess. Na si mtoto msichana peke yake, hata vijana. Kuna mwingine aliniambia mimi time mara yangu ya kwanza nilifundishwa na mfanyikazi, eh? Alikuwa ananiguzaguza hivyo na ika happen hivyo mpaka akafika class 8 bado alikuwa anafanya hizo tabia na huyo mama wa mwenye alikuwa ameajiriwa kwao. You see, so wazazi tukue careful. Saa hii social media iko ya kucreate awareness. That is why I'm making this video. Ingine ni tuseme uko na msichana wa kazi na uko na teenager. Msichana wa kazi akipigiwa simu na maboyfriends, kuna zile tabia stahili kuongea watoto wako wakisikiza. Niliona mwingine ati anapigiwa anaongea shit na mtoto wako teenager ako hapo anamfundisha aje. Sasa wazazi tukue responsible, tuangalie relationship ya msichana wako na teenage girl ama boy, kwa sababu zile vitu ataongea hata mtoto kijana atasisikia na ataanza kuzifanya.
Unaona mtoto hajafika a certain age, kuna vitu anajua hata wewe hujui kama anajua. So nataka kucreate hiyo awareness kwa sababu watu wengine wanaichukulianga tu hivi hivi na ni serious. Unastukia mtu anapigiwa simu anaongea mtoto wako akiwa niko uchi, kuja tuoge, sijui nini, ile siku ilikuwa anje, na mtoto wako anasikia. Kuna mwingine aliniambia alipata mtoto wake kwa YouTube akiangalia tu vitu twingine hata siwezi sema. Kumbe alikuja kurealize ni msichana wa kazi ufanya nini? Anaangalianga. So nataka ni create hiyo awareness, usikuwe na confidence 100% na wasichana waongereshe, kwa sababu hata wao maybe hawajui kama vyenye wanaongea mbele ya watoto ni vibaya. Unajua vitu zingine watu ni kufundishwa wanafundishwa. So najua kuna wasichana wazuri na si ati wote ni wabaya. Kuna yule tu ataanza tabia na hajui kama ni vibaya. Especially unajua akiongea na simu haoni kama ni big deal. Lakini sasa ajui mtoto wako ataitika aje. Kama uko na teenage girl ama boy, angalia sana. Unaambia msichana wa kazi, kama unajua unaongea bad manners, toka nje. Ama hiyo simu ni irushe kwa maji. Kwa sababu hata kama simu ni yake, tabia zingine hastahili kuongea watoto wakiwa. So na wa advise kitu moja, relationship ya msichana wa kazi na watoto, nataka niwaweke hiyo kwa mind. Watoto wamekaa wakipitia mambo mingi. Ukitaka kufanya research, ukiifanya unaweza hata faint. Ukuje kustukia mtoto wako ni mkubwa sahi, hata ako na watoto, lakini zile experience anasema, kama mimi nikianza kurecount wale watu tulikuwa tunasoma na wao, zile mambo walipitia, na nilikuwa naziona nikiwa mdogo, lakini nilikuwa nashukuru our first born sister yangu alikuwa ananiambia usiwahi kubali mtu akufanyie hivi na hivi na hivi na hivi. So mimi sasa nilikuwa na hiyo awareness. So unaona kuna wenye hawana wao ndio first born. So hakuna mtu wa kuwaambia hivi na hivi kunaendanga aje. Wafanyikazi unyanyasa watoto, wacha niwaambie ukweli. Lakini mzazi ana hizo, as in, umeleta mtu kwako uko na confidence naye, hakuna mtu wa kutrustiwa. Hii dunia mi mtu mwenye na trust Mungu peke yake, wengine hapana. As long as mtu ni human being, huwezi mtrust na anything. So kuwa careful, trust Mungu peke yake. Thank you for subscribing to my YouTube channel. Continue to share that link and I will appreciate. Thank you. See you on my next video. Bye.
Dondosha dondoshanga kwa mpango, namba moja kama Ronaldo, taratibu baby go down low.